Na kwa niaba yenu nyie niwapongeze sana serikali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa Kiswahili cha kisasa anaupiga mwingi. Na sisi kimsingi tunaungana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpitisha kuwa mgombea pekee wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu wa 2025 sambamba na mgombea mwenza ambaye Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini pia tunapongeza kwa ajili ya kumpitisha Rais wa Zanzibar naye kuwa mgombea wa Zanzibar. Sisi kama Mara hatuachi kumpongeza mwakilishi wetu, mwananchi wetu, mwana Mara, hususani mwana Bunda, mzee wetu Stephen Wasira Masatu kwa kupitishwa, kupendekezwa na kamati kuu, lakini baadaye mkutano mkuu kuthibitishwa kuwa makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Na sisi kama ALAT tunawapongeza wao sana. Tunampongeza sana waheshimiwa wabunge kwa namna wanavyofanya kazi kwenye mkoa huu, na sisi tunataka tuwaambie tu kwamba tuko pamoja na wao chini ya Mheshimiwa Rais. Kupitia ALAT hii, ndugu zangu, naomba nimpongeze mkuu wa mkoa. Nikisema mkuu wa mkoa ina maana na watumishi wote, kwa maana katibu tawala wetu na mkuu wa mkoa. Mara pengine nimekuwa nikisema wanajeshi kazi yao ni jeshi, lakini kumbe hata huko uraiani wanaweza. Kwa kweli hao viongozi wetu wanaweza sana. Tangu wamekuja kwenye mkoa huu tumekuwa na ushirika nao, kama ambavyo amesema mjumbe mwingine hajawahi kuona katibu tawala anahudhuria vikao physically yeye mwenyewe bila kutuma mwakilishi kama tulio naye kwa sasa hivi. Kwa kweli katibu tawala tunakupongeza. Tunapongeza pia na maagizo mbalimbali ambayo mkuu wa mkoa amekuwa akiyatoa hususani kwa faida ya mkoa wetu wa Mara. Na mimi nimpongeze sana mkuu wangu wa wilaya ya Tarime na wasaidizi wake, katibu tawala na viongozi wengine hapo chini. Tuko nao pamoja, pamoja na wakurugenzi wetu. Wakurugenzi, pamoja kwamba nyewe ni wajumbe wa kikao hiki, lakini ALAT inawapongeza kwa namna mnavyochapa kazi. Shughuli za maendeleo zinaonekana na tuendelee kuungana wote kwa pamoja. Nikisema zaidi hata ya mwaka jana, kwa kweli nawapongeza kwa yote. Nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mtu mwingine aliwahi kusema, Mheshimiwa Wangwe, kama wewe umevaa suti umependeza, kama hujaambiwa brother tangu asubuhi kwamba umependeza, weka kioo, sema kwa kweli nimependeza sana. Geuka, geuka, angalia huko kote kote, unasema I'm good. Sasa na sisi ni madiwani. Ninawapongeza madiwani wote, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani mkoa wa Mara, Tanzania nzima, mnafanya kazi kubwa sana. Hawa wakurugenzi na wataalamu, bila wao, bila sisi, miradi inapokuja lazima tukae nao kwa pamoja. Kwa ni lazima kupitia ALAT hii, na mimi nimesema lazima niwapongeze waheshimiwa madiwani. Muhimu tukachape kazi, tuiheshimishe serikali, tumheshimishe Mheshimiwa Rais, lakini na wabunge wetu. Fedha zinaletwa na serikali kuu, lakini wabunge wanashusha chini. Vikao tunavyokaa ni sisi wenyewe. Kama leo sinaona tuko madiwani tu na wataalamu na katibu tawala wetu, lakini fedha, miradi tuliyotembelewa imeletwa na Mheshimiwa Rais, lakini imeletwa na wabunge. Kwa hiyo niwapongeze kwa namna mnavyofanya kazi sana. Sisi wenyewe lazima tujipongeze, Mheshimiwa Wangwe. Usipojipongeza brother, nani atakuja kukupongeza kukushukuru? Na ndio maana hali kazi ikiharibika kwenye halmashauri, juu wanasema madiwani walikuwa wapi? Wataalamu walikuwa wapi? Kiukweli nitumie nafasi hii katibu tawala kuwapongeza madiwani kwa namna ambavyo wamefanya kazi. Awamu hii ya sita tumeungana nao wote, wataalamu kila nyanja. Niwashukuru pia na wananchi wetu, wamekuwa wasikivu, tumeungana nao kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo hapo chini. Kwa lazima kuwatambua, wamechangia shughuli za maendeleo, hata wafanyabiashara kulipa kodi. Hizi mapato ya ndani hakuna mtu anayetoa tofauti na wafanyabiashara kulipa kodi. Kupitia kikao hiki cha ALAT mkoa, ninawapongeza wafanyabiashara wote mkoa wa Mara.
Tunaposema own source imepanda au imeshuka, ni wao. Waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, kwenye halmashauri zetu pia tukawapongeza wafanyabiashara, wao ndio wanalipa kodi, wao ndio wanalipa mapato ya ndani. Kwenye vyanzo vyetu vya mapato ni wafanyabiashara ndio wapo. Kwa kweli tunapongeza sana. Ndugu zangu, kikao hiki nilipewa kuahirisha, lakini nishukuru sana kwa mijadala yenu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.